Na ni rafiki wa karibu.
When did you just decide today I want to go and visit brother so and so?
Uliamua tu leo nataka niende nitembelee ndugu fulani,
Because I have not seen him in church for a whole year.
manake sijamuona kanisani mwaka mzima.
When did you decide to do that?
Uliamua lini?
We have no fellowship with that brother.
Hatuna ushirika kwa yetu, hatujali pia.
We don't even care. Believe me, there are people seated in this church.
Niamini kuna watu wamekaa katika hii kanisa
We only know the names of two people.
wanajua tu watu wawili kwa majina, wengine hawajali,
The rest, they don't care. They don't care.
hawajali, lakini wanawajua.
But they know them. We go to church together.
Tunaenda kanisa pamoja.
Yeah, huwa namuona. Huwa namuona. But they don't know them. The fellowship of brethren has been cut off.
Ushirika wa wapendwa imekataliwa, imekatwa, haipo.
It is not there. Will you one day take hours to travel just to go and be with a sister or a brother who is in need of someone
Utachukua tu masaa kwenda kuona dada ambako anahitaji mahali ili kumpa tu tumaini.
just to give them hope? I remember when we were still young,
Kumbuka tulipokuwa wachanga
zealous for the Lord, on fire for God.
tulikuwa na moto wa Mungu,
There was a brother
tulikuwa na ndugu
who used to come from South Nyanza,
alikuwa anatoka kule South Nyanza,
had so many problems and so many issues.
alikuwa na shida mingi.
And every brother, every sister said, hiyo shida yako ni ngumu sana.
Kila ndugu na dada alisema,
It is so hard because it involves demons.
manake inahusu mapepo,
It involves ancestral spirit.
inahusu maroho za mababu, madhabahu za nyumba zile,
It involves altars of that home. It involves human beings who are very tough to deal with.
inahusu watu ambao ni ngumu kwa kukabili.
They have been told that if you visit that home,
Wamesema unapotembelea ile nyumba,
it is at your own peril. My brother came and shared with me.
alikuja akashiriki nami, nimejaribu kila mahala, kila mtu anashangazwa, hakuna mtu anataka kuguza ule moto.
Said, I've tried everywhere. Everybody's scared. Nobody wants to try that fire. I said, what?
Akasema nini?
Ancestral, human, spirits, demons.
Maroho, mapepo, ninakuja.
I'm coming. I think I've told this story before in this church.
Nafikiri nimewaambia hadithi hii katika hii kanisa.
Went with the power of God, prayed enough, filled by the power of the Holy Ghost, took a vehicle all the way, reached a place where I did not know.
Tulienda na nguvu za Mungu, tukaomba sawa sawa, tumejazwa na Roho Mtakatifu, tukachukua gari tukienda, tukafika mahali ambapo hatukuwa tunajua, akanipata kaenda nyumbani.
He met me and we went to the home. When we went to the home,
Tulipoenda nyumbani,
those that were against him, those that were fighting him, those that had threatened him with death, they were smiling with me
wale ambao walikuwa kinyume na yeye, waliokuwa wanampiga vita, walipokuwa wanamtisha na vifo, walikuwa wanacheka nami
and asking him, you have a visitor?
kwamba una mgeni.
He said, yes, I have a visitor.
Niko na mgeni, ndio ni mtumishi wa Mungu, ametoka Kisumu,
It's a man of God. He's come from Kisumu. So what has he come to do?
amekuja kufanya nini?
I had told him that when I reach there, I want to go to business trip
Nikamwambia kwamba ninapofika huko naenda kufanya biashara
where they have refused you to build a house.
mahali ambapo wamekukataza usijenge nyumba, nataka kwenda katika hiyo sehemu, wacha wakuje na hizo panga ambazo wamejiandaa.
I want to go to that land and that farm with you. Let them come to me with those pangas you have been talking about. So he told the father, he has come to pray for the place where I want to go and build.
Kaambia baba amekuja kuomba mahali ambapo inafaa inajijenge.
The father looked at him, looked at me, and told the brother, let's go.
Baba akamtazama, akanitazama, kaambia kwamba twende,
He had no choice
hauna nafasi ila tu kutufuata.
but to follow us. He didn't know what was making him follow us,
Hakujua ninafanya mfate
but he followed us up to the land.
hadi kwenye shamba.
The brother said, this is what I've been denied since childhood.
Akasema hii nimekataliwa kutoka utotoni, wamesema sitaweza na sitawahi,
They have said, I can never, I will never, I will only build here after they are all dead.
Utajenga wakishakufa.
I want to build my home.
Nataka nijenge nyumba yangu.
I said, let us pray.
Akasema tuombe.
Have you people seen fire?
Mmeona moto
Where someone is praying, mpaka unamwangalia unafikiria, ni wazimu ama ni nini?
maana ambapo Mungu mtu anapoomba
Is this boy normal?
ako sawa kweli?
Where people come to see what is happening and they find themselves praying.
Maana watu wanakuja kuona kile ambayo inafanyika na wanajikuta wakiomba, akasema tumemweka huru mtoto.
And they all say, we've set this boy free. If he has such people who pray like this,
Kama ako na watu kama hawa wanapoomba, sisi ni nani?
who are we? Nikasema twende kwa nyumba, tuanze kupigana na uchawi sasa ambao mmefuga hapo ndani. Walifikiri ni mchezo. You people have never seen demons fly when old men and old women are seated.
Hamjaona mapepo ikitoroka wakati watu wazee wamekaa?
Uliza mama ndio anaendaga na hizo missions kama hizo. Missions za old women ambao demons are flying and old people are wondering.
Mapepo yanapaa,
We only heard of this. It's only Jesus used to do this kind of kumbe they are still there. These things still happen because they forgot about them.
wamesahau kuhusu hizo.
These were only being done during Jesus' time.
Ilifanyika wakati wa Yesu, zinafanyika pia sasa.
Even they happen now. My friend, we prayed
Tuliomba rafiki yangu,
like we were mad.
tulikuwa kama wendawazimu,
Everything vanished.
kila kitu iliyotoweka.
That old man said, I want this Jesus.
Na huyo mzee akasema, nataka huyu Yesu, nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu.
I want to give my life to Jesus. And ask the son forgiveness before the son asked for forgiveness.
Muulize msamaha kabla akusamehe.
That is a house
Hiyo ni nyumba
that today as I speak,
ambayo leo hii ninaponena,
that brother actually is a pastor now.
huyo ndugu sasa ni mchungaji.
As I speak,
Ninaponena hivi, hiyo nyumba ni mwanga
that home is a light in that village, bringing people,
kuleta watu kwa Kristo, watu kusikiza hadithi, wakasema wao,
people hearing the story. They say, wow, give me that God. I need that Jesus.
mnipe huyo Mungu na muhitaji huyo Yesu.
People will be amazed
Watu watashangaa
that you are not drunk.
ya kwamba wewe hujalewa,
You've just been filled by the power of the Holy Spirit.
umejazwa tuna nguvu za Roho Mtakatifu.
Because it was prophesied that in the last days there will be prophecy, there will be dreams.
Manake ilitabiriwa katika siku za mwisho kulikuwa na unabii, kutakuwa na ndoto,
Oh my God. Visions will be so clear.
maono yatakuwa wazi.
Today we have young people, even in the body of Christ, who don't fellowship with the Holy Spirit.
Kuna vijana katika mwili wa Kristo hawashiriki na Roho Mtakatifu, hawana maono,
They have no vision. Leo hii, leo hile, kesho kule, kesho huku. They are not moving anywhere.
hawaendi popote, maisha yao yako gizani,
Their life is stuck. They have no vision.
hawana maono,
Because they don't see it.
hawatakuona.
Whom am I speaking to? I don't know who I'm talking to.
Sijui naongea na nani.
This promise is to you.
Ahadi hii ni kwako, ni kwa watoto wako,
It's to your children and those that are far off.
ni kwa wale ambao wako mbali nao.
To as many as the Lord our God will call. You are the God of the Lord.
Wewe ni mwito wa Mungu, hii ahadi ni yako.
This promise is yours. Why is it not happening?
Mbona haifanyiki?
Why are you struggling to even find out what to do?
Mbona ng'ang'ana?
Why are you going from human being to human being?
Mbona unatoka katika mtu mmoja hadi mwingine?
Trying to look for wealth and trying to look for love and trying to look for children. Finally, you end up with a disease. Why?
Kwa nini?
Because you have no vision.
Manake hauna maono, hauna maono,
You have no vision. You don't know what you are made of.
haujui nini umefanyika.
You are the God of the Lord.
Wewe ni mwito wa Mungu,
You have Jesus inside of you.
una Yesu ndani mwako.
These promises of prophecy and vision are yours.
Ahadi hizi na unabii na maono ni zako, si zako wewe na mimi.
They belong to you and I. Don't let the devil take them away.
Usiende shetani achukue,
Don't let the enemy deny you
wacha adui asikukataze kwa kile ambacho ni chako.
of what is yours.
Listen to me.
Nisikize
Verse 41.
mstari wa 41.
It says, then those who gladly received his word were baptized. That day, about 3,000 souls were added to them in the house. And they continued steadfast in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Sikiza kwa makini sasa. Tunamalizia. Those who gladly received the word,
Wale wote waliopokea ujumbe
they were baptized.
walibatizwa.
3,000 of them were added to that house that day, to the body of Christ that day, by the power of God.
Watu 3,000 waliongezeka katika nyumba kwa mwili wa Kristo kwa nguvu za Mungu.
Then the Bible says they did not stop doing what they did in that house.
Biblia inasema hawakuacha tu kufanya kile ambacho walifanya katika ile nyumba.
They went to another house.
Walienda kwa nyumba nyingine.
It says they continued steadfast.
Waliendelea
They went on and on and on and on.
kufanya kila wakati.
And everywhere they went, they took the doctrines of Jesus, the doctrines of the kingdom that was taught by the apostles.
Popote walipoenda walipeleka mafundisho ya Yesu, mafundisho ya ufalme ambayo ilifunzwa na waumini.
And they taught the people.
Wakafunza watu, wakakuwa na ushirika, walinena kwa kila mmoja, walisikizana,
And they had fellowship. They talked to one another. They listened to one another. And then they broke bread.
walivunja mkate,
And they ate together.
wakakula pamoja, wakaivunja pamoja.
And they prayed together. And when that happened, more people were added to the church.
Ile ambayo ilitendeka, watu wengi walikuwa wanaongezeka kanisa.
Hallelujah. I'm speaking about the power
Na nena kuhusu
of the church
nguvu za kanisa
in the house
katika nyumba
that comes to celebrate the presence and power of God
ambayo inakuja kusherehekea uwepo na nguvu za Mungu katika Jumapili.
on a Sunday morning. Not the one that comes to church
Sio tu wale ambao wanakuja kanisani katika njia ile waliokuja last week peke yao, leo hii peke yake, next year kuja peke yake, miaka 5 peke yake.
the same way they came last week, solo. This week, solo. Next year, solo. 5 years down the line, solo. That means that house
Hiyo inamaanisha kwamba hiyo nyumba
has no power,
haina nguvu,
has no prophecies, has no vision, has no dreams.
haina unabii, haina maono, haina ndoto.
That house was never visited by the power of the Holy Ghost.
Hiyo nyumba haijatembelewa na nguvu za Roho Mtakatifu.
The anointing has not come down.
Upako haijashuka, moto haijawagusa, pepo haijapita katika hiyo nyumba.
The fire has not touched them. The wind hasn't passed in that house. That's why that house, 5 years, 10 years, I'm born again.
Ndio maana hiyo nyumba miaka 5, miaka 10, nimezaliwa mara ya pili, ni wewe tu.
But it's only you. 20 years, I'm born again.
Miaka 20, nimezaliwa mara ya pili, ni wewe tu.
It's only you. Because that house has not been visited.
Maana hiyo nyumba haijatembelewa, haijapakwa, haijaona nguvu za Mungu, haina unabii, haina ndoto, haina maono.
Has not been anointed. Has not seen the power of God. Has no prophecy. Has no dreams. Has no vision. No bread is being broken in that house.
Kuna mkate unavunja katika ile nyumba, hakuna ushirika katika ile nyumba.
No fellowship is going on in that house. That's why there is nobody.
Ndio maana
There's no soul that is being brought to the Lord.
hakuna nafsi ambayo inaletwa kwa Bwana, hakuna nafsi ambayo inaongezeka kwa Bwana,
There is no soul that's being added to the Lord that can be brought to the house of God.
ambayo inaweza kuletwa katika nyumba ya Mungu na watu wanaweza kufurahiwa.
And people can celebrate the goodness of God. I don't know who I'm talking to.
Sijui na neno na nani,
I don't know which house that is.
sijui hiyo nyumba ni ipi,
But if it is your house, today by fire, by force, the Spirit of God is visiting your house.
lakini kama ni nyumba yako leo hii kwa moto, Roho wa Mungu anakutembelea leo hii na nguvu za Mungu zinarejea tena katika nyumba yako.
And the power of God is coming back again into your house. Hallelujah. You shall do exploits for the kingdom of God because you are called of the Lord.
Utafanya maajabu kwa ufalme wa mbingu, manake umeitwa na Mungu.
You are supposed to bring people to the Lord.
Inafaa ulete watu kwa Bwana,
Souls to Jesus.
nafsi kwa Yesu.
That is your call.
Hiyo ndio mwito wako.
The They broke bread.
Walivunja mkate,
They taught sound doctrine.
walifundishana.
When people enter your house,
Watu wanapoingia katika nyumba yako,
are you full of gossip
je, umejawa na masengenyo au umejawa na mafunzo?
or are you full of doctrine? Because that is what makes a difference.
Hii haifanyi utofauti.
Watu wengine ukiwatembelea unachoka kabla haujasikia maneno yao. Alifanya, alikuja, hakufanya, alienda, hakunipa. Jesus. Alimtukana. Come on. Give me the doctrine.
Nipe mafunzo,
Tell me about the power of God.
niambie kuhusu nguvu za Mungu.
Tell me how you are defeating that evil from the word of God. Tell me how you are getting encouraged even when you are walking in the valley of the shadow of death.
Amen.
Tell me how you are raising the banner of God in that house through the doctrine.
Niambie jinsi unavyoinua katika hiyo nyumba kwa mafundisho.
Because some of us,
Manake wengi wetu,
and I don't know who I'm talking to,
sijui na neno nani,
when you enter,
unapokuingia
there's no doctrine.
hakuna mafundisho, hakuna nguvu, hakuna maono, hakuna ndoto,
There's no power. There's no vision. There's no dream. It's all disaster.
ni ugumu tu.
Yet they are called of the Lord.
Na wameitwa na Mungu na wamezaliwa upya, wanaamini Mungu, wanamtumainia Mungu,
Yet they are born again. They believe in the Lord. They trust in this God. They profess it. They say He is Lord.
wanasema kwamba yeye ni Mungu, wanasema kwamba yeye ni mkombozi, lakini katika nyumba zao hakuna mkate unavunjwa.
They say He is their Savior. But in their house, no bread is broken. When did you call somebody, a neighbor, and told them, come, let's eat?
Ulimwita lini mtu jirani kaambia kwamba kuja tule,
Breaking bread
kuvunja mkate
enhances fellowship.
na kuwa na ushirika?
Wewe tangu uanze kula ugali ni wewe na watoto wako tu, wewe na watoto wako tu, wewe na watoto wako tu. I used to see on TV when I was young, there was an advertisement.
Niliona kwa TV nilipokuwa mdogo,
I don't know whether it was an advertisement or a documentary, I'm not sure. But somebody who, mtu akigonga alikuwa anachukua ugali anaweka. Advertisement ama nini? I can't remember exactly. But there was something of that kind on TV.
kuna kitu kama hiyo ilifanyika.
Ambaye anaficha. Ukishamaliza tena nakwambia uende haraka haraka sana. Asante. Asante kwa kuja. Umetembelea saa mzuri sana. Asante sana. Akishatoka kidogo. Why did you just fellowship?
Mbona ungeshiriki tu?
I want God to reconstruct our homes.
Nataka Mungu aijenge upya nyumba zetu,
Because that is the backbone of the growth of this church.
manake huo tu ndio msingi wa kanisa hili.
The brethren grew in number
Watu waliongezeka kwa viwango,
because they shared the doctrine.
manake walishirikiana mafundisho.
When did someone come to you crying
Ndio mtu alikuja kwako lini akilia,
and you took a sword and went out with him or her to fight?
na ukaenda na upanga kwenda kupigana vita naye,
Instead of telling him or her, sit down, keep cool, be quiet, quiet your spirit.
baada ya kumwambia kwamba keti chini, tulia, nyamaza, tuliza roho yako,
I have medicine here for that problem.
niko na dawa kwa hiyo shida.
The medicine is found in the book of Mark chapter 2.
Hiyo dawa iko katika kitabu hiki, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2.
Let's go there and read the word of God.
Wacha tuende pale tusome neno la Mungu.
How many of us take people to the doctrine?
Ngapi wanapeleka watu katika mafundisho?
Oh, your Bible got lost in your bag that you put in another bag, that is in another bag, that stays in another bag in another wardrobe.
Biblia yake ilipotea,
I don't know who I'm talking to. But I know that it worked.
sio
The church of old
kanisa la kitambo
was doing something interesting.
ilifanya kitu kupendeza.
Listen to me. When that happened, verse 43,
Ilipotendeka, mstari wa 43,
fear came upon what? Everyone.
kila mtu akaingiwa na hofu.
Wonders, signs, and miracles were done through the apostles.
Miujiza na ishara
Hallelujah.
ilifanyika kupitia mitume.
Hey, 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 hey. Natamani siku moja mtu aje hapa aseme nilipoenda kwa dada nani, oh, alikuwa amevunjika mguu, tulipoomba Kwa nyumba yake, in the middle of her bedroom. I'm waiting for somebody to come here one day and say, I went and found my brother
Ningojea mtu kuja hapa siku moja sema kwamba nilienda nilikuwa na mama yangu
sick and cannot even wake up.
mgonjwa, hawezi akaamuka.
And by faith, I spoke the word.
Kwa imani kanena neno la Mungu na akainuka, na huyu ni ndugu.
And he woke up. And here is a brother. I'm waiting for that day.
Nangojea hiyo siku,
I'm waiting for that day.
nangojea hiyo siku.
I have told you here before,
Nimewaambia hapo awali,
many years when I was going for missions in Uganda,
miaka mingi nilipoenda commissions kule Uganda, kwa nahudumia vijana wadogo, watoto walikuwa huduma yake.
I was ministering to young children. Children was my ministry. And so there is one day,
Kuna siku moja
we just finished a crusade for children.
tumemaliza mkutano wa nje,
And some 5 children came and said, Pastor,
watoto watatu wakaja kwetu wakasema, mchungaji,
our friend is very sick.
ndugu yetu ni mgonjwa,
He's never walked for about a year. He's just been sleeping.
amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, amelala tu,
Can you go and pray for this young man?
uende ukaombee huyu ndugu.
I said, I will pray with you.
Akasema nitaomba na nyinyi, na nyinyi mtaenda kuomba na yeye na atapokea uponyaji.
And you'll go and pray with him. And then he'll be healed. Like a joke.
Kama mzaha tuliomba, hawa watoto wakaondoka na wakaenda katika nyumba ya rafiki yao na wakaweka mikono kwake na wakaomba.
We prayed. These children left. They went to the house of their friend. And they laid hands on and they prayed. And this young man woke up,
Huyo jamaa akatoka, akainuka, akavaa viatu zake.
put on sandals, and slowly they were coming towards where we were resting.
Polepole walikuwa wanakuja penye alikuwa amepumzika.
This young man was finished.
Huyo alikuwa ameisha,
He had wounds all over.
alikuwa na majeraha kila mahali,
Wounds all over. He was walking.
alikuwa anatembea
And the children beside him were shouting.
na watoto walikuwa wanapiga makelele, walikuwa wamefurahia
They were so happy. Their friend is walking again.
ya kwamba rafiki yao anatembea tena.
It does not matter the pain the young man was going through by walking.
Haijalishi uchungu alipokuwa akisikia, lakini alikuwa anatembea tena.
But he was walking again. He had woken up from bed after many years.
Ameondoka katika kitandani baada ya muda mrefu.
You are joking with a house
Afanya mzaha katika nyumba
that has been visited by the power.
ambayo imetembelewa na Roho, nguvu za Roho Mtakatifu.
That young man was healed totally,
Huyo mpendwa alipona kabisa
completely healed by the power of God.
na nguvu za Mungu kupitia hao watoto.
Through little children. Your children shall do what? What does the Bible say? Your young men shall do what? Your young men shall do what? They saw their friend walking.
Waliona ndugu yao, rafiki yake akitembea,
They didn't doubt the word of God.
hawakuwa na shaka na neno la Mungu.
They went and did exactly what they were told.
Walienda na kufanya kila ambacho waliambiwa.
Their vision was to see their friend play football with them again.
Maono yao ni kuona ndugu huyo rafiki yake kuwa pamoja nao tena, na ilitendeka.
And it happened. I don't know whether you see visions.
Nataka tuone maono.
My wife keeps telling me nowadays they confuse her.
Kangu uniambie kwamba unamchanganya.
Anaulizanga, hiyo ni vision ama hiyo ni dream? Maanake siku hizi zinakujanga nyingi. Shwa, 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 shwa. Ni dream ama ni vision? Wewe uko wapi? Hallelujah.
Amen.
He says, wonders, signs, miracles happen through the apostles.
Ishara ya miujiza ilifanyika na mitume.
And 44,
44.
listen, church.
Sikiza kanisa,
All who believed
walioamini wote
were together
walikuwa pamoja,
and had all things in common.
walikula kila kitu pamoja.
When a house is anointed
Wakati nyumba imepakwa
and fellowship Among believers is going on.
Ushirika wa waumini inaendelea.
My brother, my sister will come to your house.
Ndugu yangu, dada yangu atakuja katika nyumba yako, hiyo nyumba ambayo imepakwa,
That house that is anointed. And because that house is anointed already and prepared for the work of God, when they walk into your house, they will find something they need that you don't need, that is lying there.
na hiyo nyumba ina upako na imejiandaa kwa kazi ya Mungu. Wanapoingia katika nyumba yako watapata kitu ambacho wanahitaji, ambacho hawahitaji, ambayo iko pale wanahitaji sana, ulitachukua na utawapa.
Yet they need it so badly. You will take it and give it to them. All believed
Walioamini walikuwa pamoja,
and were together, had all things in common.
walikuwa na vitu kwa ushirika, una watu vitu kwa pamoja.
Do we have all things in common? Are you seeing daughter Pamela and Amos sitting as son, daughter, husband, wife in the house?
Unaona vile wamekaa Pam na mume wake,
And you see Sharon is missing her rib there?
unaona Sharon anakosa,
It means we are not common. We're not sharing things in common.
hatushirikiani vitu kwa pamoja.
Have you been annoyed one day and said, wait a minute, where is this man? Can we go? Can we go as a house?
Tunaweza enda kama nyumba,
We go with the doctrine and the power of God and tell this man, listen to us.
mafundisho na nguvu za Mungu. Kwambie huyu mtu, sikiza,
We've been sent by God.
tumetumwa na Mungu, tumekuja hapa manake tunataka kuwa na vitu kwa usawa.
We have come here because we want to all be in common. When we are in the house of God, we want to see my brother there from Uganda sitting with the wife like they are sitting there.
Tukiwa katika nyumba ya Mungu, tunataka tuone ndugu yangu pale amekaa na mume wake, mke wake pale, tunataka tukiwa usawa.
We want to be in common. Has it ever disturbed you?
Imewahi kukusumbua
Or you are just relaxed?
na umetulia,
You think my sister is happy?
unafikiria kwamba dada yangu amefurahia?
Praise the Lord, Sister Sharon. Praise the Lord. Hallelujah. Unaona vile Pamela kanasimamia, kanaketigi watu. Hashtuki akiona ndugu hapa anakuja na mke wake kila siku kanisani. Haulizi. Nataka kwenda tuzungumze na wako. Because God has to make us all common.
Mungu inafaa tuwe atufanye kuwa usawa.
There are women in this church
Wanawake katika hii kanisa, katika mwili wa Kristo, wanalilia kwa ume wao leo hii.
and in the body of Christ who are crying for their husbands to come in. We must get out of our comfort zone and say we must all be one in common.
Lazima tutoke mahali pa pumziko, lazima tuwe kwa umoja sisi wote.
Hallelujah. Praise be to God.
Amen.
When someone has a house, we have a house.
Mtu akiwa na nyumba, sisi pia tuko nayo.
That's why I always tell brethren,
Naambia wapendwa kila wakati,
when you buy a car, that is my car.
unaponunua gari hiyo ni yako pia.
I can come for it anytime.
Naweza nikaikujia wakati wowote, ni yetu kwa usawa.
It is ours in common. Hallelujah. That's the beauty of a fellowship of believers.
Hiyo ndio uzuri ya ushirika wa wapendwa.
When you have a big house, I have a visitor, I don't have to worry.
Unapokuwa na nyumba kubwa, niko na mgeni, sitakuwa na shaka, nitakupigia nikwambia niko na mgeni namleta.
I simply call you and say, I have a visitor, I'm bringing them. Please, let them sleep in that bedroom.
Wacha walale kwako kidogo.
It's as simple as that.
Ni rahisi tu hivyo.
They had everything in common.
Walikuwa na vitu kwa usawa.
Today here we are so different.
Leo hii tuko tofauti.
That's why I thank God for those who always bring clothes to the church, bring shoes to the church, which they are not using.
Nashukuru Mungu wanapoleta manguo zao hapa, kuleta viatu zao kanisani ambazo hawatumii.
Somebody needs it.
Kuna mtu anahitaji,
Somebody wants it.
kuna mtu anataka,
Someone will use it.
kuna mtu atatumia.
You are keeping it.
Umeiweka,
Let's all be one in common.
wacha tukue kwa usawa.
Let everything that Brother Joshua has, let me have.
Chochote kile ambacho niko nacho pia yako nayo.
That is where we are going back to, brethren.
Hapo ndipo tunaelekea wapendwa.
You cannot know what Father Joshua has or does not have if you don't go and fellowship in his house.
Huwezi jua kile ambacho ako nacho ama anayo kama utashiriki katika nyumba yake.
When I fellowship in his house, he will tell me deeper things.
Ninapoenda kwa nyumba yake kushiriki, ataniambia mambo ya undani,
He will not tell me these things on the altar here.
ataniambia kwa madhabahu hapa.
When I go and we are seated down and we are eating together, he will tell me something.
Ninapokaa naye tukikula pamoja, ataniambia kitu.
You know, hata nyundo yangu ile natumiaka kwa kazi huko imevunjika.
Amen.
Na mimi niko na nyundo nyumbani. Nasema niko na moja ndugu yangu. Nitakupatia.
You go into deeper things when you fellowship.
Unaenda kwa mambo ya undani na unashirikiana.
But today we have no fellowship with one another.
Leo hii hakuna ushirika kwa wengine.
Tunaangaliana kama strangers. Na tunapatiana space. Huyo anipatie space. Huyo character yake sipendi, aende mbali. Huyo anakwaza watu, aende huko. You will wait for that anointing. You will never see it.
Tangoja upako hautaiona.
They had everything in common.
Walikuwa na vitu kwa usawa.
45, and they sold their possessions and goods,
Waliuza mali zao na vitu,
divided amongst all,
wakamgawia kila mtu
as everyone had need.
kwa kadri alivyokuwa anahitaji.
Oh, glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
As everyone had need,
Kila mtu alipokuwa anahitaji, waligawa kila kitu.
they divided everything. Siku ya leo tukisema kila mtu alete ile pesa yote yako nayo kwa M-Pesa na bank account, aende afunge alete hapa ili tugawe sisi, kama ni milioni 1 tuko watu 50, tugawe kila mtu equal. Mtu atakutumia message kwa M-Pesa, anakata ile balance imebaki, anakutumia ka shilingi 1,000 ili usione balance, lakini uone kutumia nini 1,000 na ubarikiwe sana. Right? We are not sharing things in common. We keep everything to ourselves.
Tunajiwekelea tu vitu kwa wenyewe.
They did this daily in one accord.
Walifanya kwa pamoja kila siku.
In the temple they did it.
Katika hekalu walifanya.
And they went back home and broke bread.
Walienda kwa nyumba wakavunja mkate.
And they ate together with gladness and simplicity of heart.
Walikula pamoja kwa furaha na kwa moyo mkunjufu.
Brethren, there are many of us who are too complicated to even visit. The Bible says they did it with gladness and simplicity of heart. Walikuwa wamenyenyekea wakifanya maajabu in the houses, wakila pamoja in the house.
Walifanya
Akija apate wewe hauna masahani za melamine, huko tu na nini za plastic, haendi huko nje kuambia Sister Pauline, unajua naenda kwa nani? Haki ya Mungu tulikula tu kwa plastic. Acha nikwambie. Tulikunywa tu kwa nini? Kwa mkebe. Huko sirudi. No. No. Simplicity of heart. They ate together.
kwa moyo mweupe. Walikula pamoja.
They shared together.
Walishirikiana pamoja.
And see what happened in verse 47.
Ona kila ambacho ilifanyika katika mstari wa 47.
Praising God, they had favor with all the people,
Wakimsifu Mungu, walikuwa na vibali na watu wote.
and God added to the church daily
Mungu aliongeza kwa kanisa kila siku wale ambao wameokolewa.
those who were being saved. Unangoja watu waokoke hapa, na Mungu ametoa formula, anasema wokovu ni nyumbani kwako. Unangoja watu wajae kanisa. Biblia inasema ya kwamba wanaojaa kanisa wanatoka kwa nyumba yao. What a difference. Brethren, if we can capture these small little things the Word of God is telling us,
Tushikilia mambo machache ambayo Biblia inatuambia, tutaona utukufu wa Mungu.
we will see the glory of God. There was favor that came upon them with everybody.
Kuna kibali ambayo ilikuja kwa kila mtu.
And the Lord added to the church from the house,
Mungu aliongeza kwa kila kanisa kutoka kwa nyumba, katika nyumba.
from the home. The church was growing.
Kanisa lilikuwa linakuwa.
Not the other way around. Brethren, nowadays come to church expecting pastor, wewe ndio utafute watu.
Kuja kanisa
Wewe ndio ufanye crusade. Wewe sendeza seminar. Wewe kuja tembelea watu. All those things are good.
ni mazuri ndiyo.
But what is the Bible telling us?
Maandiko yanatuambia nini?
For these few seats here to be filled and that space behind there to be filled with seats,
Hizi viti vichache hapa vijazwe na nafasi ya nyumba nyuma ile,
and for us to go out into a tent there.
tuende kule nje kwa tent.
It is your house.
Ni nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako itafanya hivyo.
It's your house. It's your house that we do that. That's the word of God.
Hilo neno la Mungu, Sio neno langu, neno la Mungu.
It's not my word. It is the word of God. And so today,
Na leo hii
we are privileged,
tumetunukiwa
so privileged to go back to the house.
kurudi katika nyumba.
We are so privileged
Tumetunukiwa
to think behind
kufikiria hapo nyuma
and go back to the word of God
na twende katika neno la Mungu
and say, this is your word, oh God.
kusema kwamba hili neno lako Mungu
We shall implement it because it is your word.
tutaiwekelea mkazo, maanake neno lako.
We are going back to the book of Acts.
Enda katika kitabu cha Matendo,
And we are saying we want to implement that which makes the church,
tutaka tuwekeze kile ambacho kinafanya kanisa
that which enhances the fellowship of believers.
ambayo inainua ushirika wa wapendwa.
That is our desire, that we start cell group churches
Hiyo ndio tamanio letu. Tutaanza mikutano za nyumbani
where people will be gathering,
mambo watu watakusanyika,
not just the members of our church,
sio tu washirika wa kanisa letu,
but the anointing of God is going to pull those that are our neighbors and bring them to the house and set them free.
lakini upako wa Mungu tavuta hata majirani zetu na kuwaleta katika nyumba na kuwaweka huru,
And then they will come to church.
na watakuja kanisani
And our God will be glorified.
na Mungu atatukuzwa.
That's where we are going to church.
Hapo ndipo tunaenda kanisani.
And so today we are so privileged that there are some brethren amongst us who have opened their homes for us.
Leo tumetunukiwa sana, kuna wapendwa kati yetu wamefungua nyumba zao kwetu
And they have consented that they can host a cell group in their home.
na wamesema wataweza kuleta cell group katika nyumba zao.
Church can go to their home.
Kanisa iende katika nyumba zao,
Church can dwell in their home.
kanisa iende katika nyumba hizo.
We are privileged today that there are men and women in this church who can allow God to use their home
Tumetunukiwa leo na watu katika kanisa hili wameruhusu Mungu atumie nyumba zao,
and for people to come and interfere with their privacy
watu kuja kuchanganya nyumba yao mara moja kwa wiki
once in a week so that Jesus be glorified.
ili Yesu aweze kutukuzwa.
I am glad today that we are going to pray for a few altars here, that God is going to fall down
Nimefurahishwa leo hii enda kuomba kwa madhabahu kadhaa kwamba Mungu anaenda kushusha chini
by fire, by wind,
moto na upepo
and will energize them
na kuwatia nguvu,
and will give them wisdom and knowledge, will give them favor with people, that they will have plenty to share, even as people will share with them, that they will have sound doctrine with them, that when men and women and children of God come into those houses, they will be taught the apostles' doctrine.
kuwapa hekima na maarifa, tawapa kibali na watu kwamba watakuwa na mengi ya kushiriki. Hata watu wanaposhiriki pamoja nao watakuwa na mafundisho nao. Watu wa Mungu wanakuja katika hizo nyumba watafunza vile wa mitume walifunza, hawatasengenya, hawatakuwa na shida, hawatakuwa wakisuluhisha shida,
They will not meet gossip. They will not meet problems. They will not be solving problems. They'll be wallowing in the presence of God.
watakuwa katika uwepo wa Mungu.
And when they leave that house, they shall prophesy.
Wanapotoka katika ile nyumba watatabiri, wataota,
They shall dream. Many of them shall see visions.
wengine wataona maono, maana hizi nyumba zitapakwa na nguvu za Roho Mtakatifu
Because these houses are going to be anointed by the power of the Holy Spirit of God and the anointing of God.
na upako wa Mungu.
As we dedicate these altars today, let God move by his power and spirit and touch these families and these homes,
Tunapoelekea katika ile madhabahu, cha Mungu akaendelea na nguvu zake kuguza hizi familia na nyumba hizi.
so that as we gather in these homes, his presence will dwell there.
Tunapoenda kushiriki katika nyumba hizi, uwepo utakuwa nao, utukufu utakaa nao, upako utakaa nao, uwepo wako, nguvu zako zitakuwa pale,
His glory will dwell there. His anointing will be present. His power will be present. Signs, miracles, and wonders shall be their portion.
maajabu na miujiza itakuwa pale,
The church shall grow,
kanisa litakuwa.
because every Sunday
Manake kila Jumapili
they shall be bringing souls to the house.
utaleta nafsi katika nyumba ya Mungu.
Every Sunday they shall be bringing testimonies to the house of the Lord.
Kila Jumapili wataleta ushuhuda katika nyumba ya Mungu.
Every Sunday they shall be bringing the needs of the people to the house of God.
Kila Jumapili leta mahitaji ya watu katika nyumba ya Mungu.
Every Sunday they shall be walking in here with their heads high, glorifying their God, being mentors to many, whom God is going to place in their hands.
Kila Jumapili tatembea hapa na wakimtukuza Mungu, Watafunza wengi ambao Mungu anaenda kuwabariki.
I am privileged today to announce to us that the church in the book of Acts
Imetunukiwa leo hii kutangaza kwetu kwamba kanisa katika kitabu cha Matendo imekuja katika City of Hope leo.
has come to the City of Hope Worship Center. Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody give Jesus a clap offering.
Mtu ampe Yesu makofi.
The church in the book of Acts is being replayed at the City of Hope Worship Center.
Kanisa katika kitabu cha imekuja katika City of Hope Worship Center, na nguvu za Mungu itadhihirika na kanisa hili litafurika, manake Mungu wetu si mwongo.
And the power of God shall manifest, and this church shall overflow, because our God is not a liar. Our God is a faithful God.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is a merciful God.
Mungu wetu ni wa rehema.
I'm privileged today to pray for these altars so that God, oh my God, can visit them.
Nimetunukiwa leo hii kuomba kwa madhabahu haya ili Mungu wangu awatembelee.
My God can make them quiet
Mungu wangu awafanye watulie na wanyamaze na wangojee upako, manake inaenda kuwafuata leo hii
and be still and wait for the anointing, because it's going to fall upon them today so that they can do the work of God with power.
ili wafanye kazi ya Mungu na nguvu, wakuwe na ujasiri
They can be bold to break the kingdom of the devil, to depopulate hell and to populate heaven.
kuvunja ufalme wa shetani, kuwavunja ili kuleta mbingu.
I am privileged today.
Natunukiwa leo hii, namshukuru Mungu ndio wanafungua nyumba zao
And I'm thankful to God that brethren can open their homes for such a noble task at time like this, in these last days, as it was prophesied by Joel, that the Spirit of God shall be poured upon all flesh, be it children, men, youth.
kwa wakati mzuri, kwa wakati kama huu, katika nyakati za mwisho hizi, vile ilivyotabiriwa na Joel kwamba Roho wa Mungu atawekwa katika kila mtu, watoto na vijana.
The Spirit of God is being poured upon all flesh.
Roho wa Mungu umeletwa kwa kila mtu.
And we at the City of Hope Worship Center are partakers
Kama City of Hope Worship Center tunashiriki
of the Spirit of God.
Roho.
And I want to call these houses in front here
Nataka niite nyumba hizi mbele
as we pray together with them today.
tunapoomba kwa pamoja nao.
I feel the anointing of God in this house.
Nahisi upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Jesus. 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 I would like
Ningependa
us to pray as we dedicate these altars
kuomba na kuweka wakfu
for the Lord and the glory of the Lord,
kwa Mungu na utukufu wa Mungu,
that Jesus will dwell, take over and take charge
ya kwamba Yesu atakaa kwa ushukani kabisa
of these houses that have opened doors
katika hizi nyumba ambazo zimefungua malango zao,
for brethren to come and dwell and fellowship.
pendwa kuja na kushiriki
And the glory and honor
na utukufu na heshima tamrudia Mungu.
will go back to God. I'd like to call Brother Amos and Sister Pamela.
Napenda kuita Brother Amos na Sister Pamela.
Hallelujah. And I want you to take seats and sit on this altar.
Napenda mchukue viti mkaketi katika madhabahu.
Take seats. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Jesus. I want to call Deaconess Sharon come in front.
Napenda kuita Deaconess Sharon.
They have opened their houses.
Wamefungua nyumba zao,
They want God to move.
wanataka Mungu atembee,
They want the church to grow.
wanataka kanisa likakue,
They want signs, miracles, and wonders
wanataka maajabu na miujiza
to manifest.
idhihirike.
I want someone to come and represent our Deaconess Noel. She also opened a house for us.
Ningependa mtu akuja kwa Deaconess Noel,
If whoever is there, if the brother is there,
kama kuna mtu pale,
come take a seat and sit in front here.
chukua kiti na ukakalia hapa mbele.
Singing, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love. And Pastor Philomena to sit in front there, please.
Pastor Philomena, kaa mbele yao.
With all humility. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you. In moments like sing a new song, sing a new love song to Jesus. In moments like I lift up my hands, I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I love you. Our brother
Ndugu yetu
and sister
na dada
Bryson also opened their home in Nyalenda.
Bryson pia walifungua nyumba yao kule Nyalenda.
I was expecting them here today, but they are not here.
Kwa natarajia leo hii,
I don't know whether they are represented.
sijui kama wamewakilishwa.
If they are not, just know that they opened their house
Jueni ya kwamba walifungua nyumba yao
so that God
ili Mungu
can do miracles.
afanye miujiza.
Singing, I love you, Lord. I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. I'm singing, I love you, Lord. I'm singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. That is what is going through the hearts of these people here.
Kile ambayo inatendeka katika mioyo ya hawa watu, wanampenda Yesu,
They love Jesus. They love God so much.
wanampenda Mungu sana,
They love God beyond their houses.
wanampenda Mungu kuliko nyumba zao,
They love God beyond their comfort.
wanampenda Mungu sana,
They love God beyond the love for their children.
wanampenda Mungu kuliko hata upendo wote.
They are saying they love God beyond the love of their husbands and wives.
Wanasema wanampenda Mungu kuliko hata wake na waume.
They love God beyond the cleanliness of their house. They love God beyond the inconvenience that this will bring in their house. They are saying they love God with all their heart.
Wanasema wanapenda Mungu na mioyo sana.
In moments like this, I sing a new song, sing a new love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands, I lift up my hands to the Lord, saying, I love you, Lord. Saying, I Love you, Lord. The house that shall be meeting at our brother Amos's house.
Nyumba ambayo itakutana katika nyumba ya ndugu Amos,
Forgive me, brother. I'm a little emotional today, but I'll be okay. The house that will meet at our brother Amos's place
nyumba ambayo itakutana katika nyumba yake Amos,
will be meeting on Friday evening,
itakutana Ijumaa jioni
5:30 to 6:30.
kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30.
They shall have Bible study.
Tutakuwa na mazungumzo ya Biblia,
They shall fellowship.
watashirikiana,
They shall break bread.
watavunja mkate, wataomba pamoja,
They shall pray together. They shall share the doctrine.
watafundishana,
They shall invite others to come and fellowship with them.
wataalika wengine kuja kushiriki pamoja nao.
And so, brethren who are staying around here,
Wapendwa ambao wanakaa karibu na hapa
all the way to Ogango,
hadi kule Ugango,
this is not about my brother and my sister.
hiyo tu si kwa ajili ya ndugu na dada,
This is about every one of us who is staying in this area
hii ni kwa ajili yetu ambayo tunakaa katika maeneo haya,
to mobilize people and to mobilize themselves
wakusanya watu na kujikusanya wenyewe
to be in my brother and my sister's house every Friday.
kuwa katika nyumba ya ndugu na dada Ijumaa.
Are we together?
Tuko pamoja,
Since we still don't have anyone in around here and in Kibos,
tuna mmoja wetu hapa Kibos,
their house
nyumba yao.
shall house us all. All brethren who are staying in Kibos, who are staying in Tido,
Wapendwa ambao wanakaa Kibosi, Tido,
Friday,
kila Ijumaa
5:30 to 6:30,
saa 11:30 hadi saa 12:30
we shall be meeting at their house.
tutakutana katika nyumba yao.
We will mobilize people to that house.
Tutaleta watu katika hiyo nyumba
And we shall call on the name of Jesus.
na tutaliita jina la Yesu
And they shall be added to this church.
na wataongezeka katika kanisa hili.
Signs and miracles will happen there.
Maajabu na miujiza itafanyika pale,
And they will share with every brethren there.
watashiriki na kila mpendwa pale, wataleta mahitaji yao hapa
They will bring their needs here. And this church will listen to them.
na kanisa itawasikiza kwao.
This is not a joke. That's why I am a bit emotional.
Si mzaha,
These altars
haya madhabahu
are going to be very powerful altars.
inaenda kuwa ya nguvu sana
In some of these homes, people will enter and they get healed by the gate.
katika manyumba,
I can promise you.
na kuahidi
These homes, people will run and come and look for Jesus without being called.
haya manyumba watu watakimbia kutafuta Yesu bila kuitwa.
They just know there's Jesus here. Let me just go in.
Wanajua tu kwamba kuna Yesu hapo, wacha niende.
So it's not a joke. We are not playing.
Hatufanyi mzaha,
We are doing something very serious.
tunafanya kitu ambacho ni cha makini sana.
And church, if you're staying here, staying in Tido, staying in Kibos,
Kanisa, unapokaa hapa kati Dodoma Kibos,
after this,
baada ya hii
you will take your seats
mtachukua viti zenu
and go under the tree there and fellowship with these two.
mkae pale kwa mti na mshirikiane na hao wapendwa.
This is serious.
Hii ni ajabu.
Don't take it as a joke and walk out of that gate.
Usifanye mzaha na kwenda tu.
Sister Sharon,
Dada Sharon,
despite all odds,
kando na hayo yote,
you know when you're not in one accord
unajua kama hamko pamoja
and you're not ministering like my brother here and sister together,
na mhudumu pamoja,
there can be another altar somewhere waiting.
unaweza kuwa na madhabahu mengine mahali.
Saying, oh, uh-huh, nyumba yangu, okay.
Ndio,
If you don't pray
kama hautaomba
for her,
kwake,
she has opened a door that no demon, no power of darkness will close.
amefungua mlango, hakuna Milango ya giza itapata nafasi.
I have spent time to pray for these homes.
Nimechukua muda kuombea manyumba haya
And I've spoken to God.
na nimenena na Mungu.
And I've told God one thing,
Naambia Mungu jambo moja,
that I'm standing on your word, that you will build your church and the gates of hell shall not prevail.
nasimama kwa neno lako kwamba utajenga kanisa lako na malango ya kuzimu hayatafaulu.
If there's any gate that wants to lift up its head,
Kama kuna lango anataka kuinua kichwa chake, tunaibonda.
atakutana na Roho Mtakatifu.
Amen.
I am not there. I have prayed.
Nimeomba.
All of us that come from Migosi,
Wote ambao tunatoka Migosi,
all the way mpaka ile barabara ya Kakamega Road, all the way huko chini mpaka inaitwaje, Mamboleo, Migosi yote mpaka huku juu. Amewacha tu Ogango so that they can Kawosh, Lower Manyatta, Lower si hapa, Lower hapa kama kuna Kenyari na ile ingine inaitwaje ile mahali biti sanaishi inaitwaje ile Lolwe. They will all be meeting at our sister Sharon's house
watakuja katika nyumba ya Sister Sharon
on Friday,
Ijumaa
5:30
saa 11:30 hadi saa 12:30.
to 6:30. Every brother, sister, child staying in that area.
Kila ndugu dada ambaye anaishi katika maeneo,
Many of you, tukiwaambia muje hapa Tuesday kuomba, kuja hapa Thursday kuomba, hamutaki kuja. And this is where miracle signs and wonders take place. Now there is another altar a few steps from your house.
kuna madhabahu ambayo imewekwa nyuma yako.
Give us an excuse.
Tupe kisababu,
Give us an excuse.
tupe kisababu.
You don't want to come and pick it here.
Nataka kuja kupokea hapa, itakuwa pale.
It will be there. And so I want you to give at every spot.
Nataka mpe usaidizi.
This is not an easy task.
Hii si jukumu rahisi,
This is a godly mission.
hii ni mpango wa Mungu.
Niwasomea ama singesoma? Ilisemekana kwamba wale ambao walikuwa wakifunza katika hizi nyumba, ambao walikubaliwa kufunza, walikuwa ni apostles, sio watu hivi hivi. So if you just think, I will be Sharon too. Wacha nipigie simu, tukutane hewani in the spirit. You'll be making a mistake.
Utakuwa unafanya makosa.
5:30,
Saa 11:30,
whether she's there or not,
kama ako ama hayupo,
that altar will be open.
hiyo madhabahu itakuwa wazi.
Go there, kneel down and worship your God.
Enda ukamwabudu Mungu wako, enda uombe mtumainie Mungu.
Go and pray and trust in God. When it is 6:30,
Ikifika saa 12:30,
close your Bible and say it is well.
funga Biblia yako, sema kwamba ni sawa, katika jina la Yesu naondoka.
In Jesus' name, and walk out. It's not about human beings.
Sio tu mwanadamu,
It's about the power of God in that house.
ni nguvu za Mungu katika nyumba ile,
It has nothing to do with human beings.
haihusu mwanadamu.
Tunaangalianga binadamu sana. Oh, pastor hakuja, pastor leo hayuko, huwa haji, wacha tusiende. Human beings. That's where we missed it.
Hapo ndo tunapoteza, hapo ndo baraka zetu zinaondoka.
That's where our blessings are gone. We don't see blessings because our eyes are on people.
Hatuoni baraka, macho yetu ni kwa watu,
Ameniona ama hakuniona? Atapita hapa ama apiti hapa? Ataambiwa ama hataambiwa? You miss it.
tunapoteza.
After this, for just 15 minutes, you will meet at that corner there with Sister Sharon. Wa kutoka wapi? Migosi, Lolwe, Kawosh, Lower, Manyatta hapo chini karibu na Kawosh. Kuja huku juu, kwenda juu, sijui Nairobi area, sijui nini yoyote.
We shall see you there. We start fellowshipping here today.
Tutaanza kushiriki leo hii
At Sister Noel's same Friday, 5:30, 6:30.
kwa dada Noel hiyo Ijumaa saa 11:30 hadi saa 12:30.
Manyatta yote, Kondele yote, Tom Mboya yote itakuwa ikienda kwa hello, that altar is on fire.
Madhabahu ni moto.
Manyatta yote, that altar is anointed.
Haya madhabahu
We shall be meeting there
tutakutana pale kumtukuza Mungu
to glorify God. The whole church that stays in that area will be going there. Pastor Philomena has opened her house, but on Wednesday afternoon. Wednesday 5:30 to 6:30. Nyawita yote, Obunga yote, Bandani yote, all the way. Nilisema Tom Mboya nimeleta huku. Tom Mboya yote hapo Nyawita. Every Wednesday, 5:30 to 6:30.
kila Jumatano.
There shall be fireworks in that house.
Kutakuwa na moto katika hii nyumba.
Everyone ambaye anaishi huko, mobilize, mobilize, mobilize. Watu waje tuone utukufu wa Bwana. Because our God is a faithful God. These are the houses that God has given us for now.
Hizo ndio nyumba ambazo Mungu ametupa kwa sasa.
And we thank God.
Tunashukuru Mungu,
Thank God.
tunashukuru Mungu.
I want to close and I can't close.
Nataka nimalize
Let's go to the book of Ezekiel 43. Ezekiel 43. Ezekiel 43.
Ezekiel 43.
Ezekiel 43, 18. My God. Ezekiel 40, 18. Ezekiel 43, verse 18 and 19. The dedication of an altar for God. He said to me, Son of man, thus says the Lord, these are the ordinances for the altar on the day when it was made, for sacrificing burnt offerings on it and for sprinkling blood on it. Those days when an altar was being dedicated, they killed a bull. They took the blood, they sprinkled on the altar to cleanse it and to sanctify it. Today we are not killing the bulls, because the bull of bulls, my goodness, the sacrifice of sacrifices, Jesus Christ had died on the cross. And it is the blood of Jesus that we sprinkle on every altar to cleanse it, to sanctify it. Says you shall give a young bull a sin offering to the priests, the Levites, who are of the seed of Zadok, who approach me to minister to me, says the Lord. You shall give a sacrifice
Utatoa dhabihu
to the priests,
kwa makuhani,
the Levites,
Walawi,
who are of the seed of Zadok,
wa jamaa ya Sadoki
who approach me
ambao wananikaribia
They approach God.
Wamkaribia Mungu,
They don't approach man.
hawamkaribii wanadamu.
Who approach me?
Ambao wananikaribia,
Oh my God. Who approach me? Who approach me
ambao wananikaribia
to minister to me?
kuhudumu mbele zangu,
They approach God
wanamkaribia Mungu kuhudumu mbele za Mungu.
to minister to God. This altar
Haya madhabahu
is not for their glory.
sio tu kwa utukufu wao.
These cell groups
Hizi vikundi sio ya mtu binafsi.
are not personal property. They are going to minister to God.
Naenda kuhudumu,
Oh my God. They are going to approach God on our behalf.
naenda kukaribia Mungu kwa niaba yetu,
And they are going to minister to God
naenda kuhudumu mbele za Mungu
with their comfort, with their sacrifice, giving us space, giving us time, giving us the word, giving us love, doing all that they can.
kwa madhabahu yao, dhabihu zao. Peana nafasi, peana muda, peana neno, peana upendo, kufanya chochote ambayo unaweza kufanya.
As they minister to the Lord,
Wanapohudumu mbele za Mungu,
they'll be ministering to us.
watakuwa wakihudumu nasi.
You shall take some of its blood, put it on the four horns of the altar,
Utachukua damu yake unyunyizie katika haya madhabahu
on the four corners of the ledge,
kwa kona nne
and on the rim around it. Thus you shall cleanse it and make atonement of it. Hallelujah. The blood of Jesus is the ultimate sacrifice.
damu ya Yesu ni dhabihu tosha,
It's the blood that we are going to call on today so that it can zingira their homes.
damu ambayo inataka tuitisha leo hii ili ikaweze kuzingira nyumba zao,
It can surround their jobs.
inaweza kuzunguka kazi zao,
It can preserve their children.
inaweza kuweka watoto wao,
It can preserve their wealth,
inaweza kulinda mali zao, kulinda afya zao.
preserve their health. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu,
Tukiomba sasa, mwaga damu ya Yesu kwa nyumba hizi, because they are altars of the Lord. Call on the blood of Jesus.
itwa damu ya Yesu
Every corner of the house,
kila kona ya nyumba, katikati ya nyumba,
in the middle of the house, if we are going to meet inside or we are going to meet outside, it does not matter.
unaenda kukutana ndani ama nje, haijalishi.
What you need to do is to cleanse these altars.
Kile ambacho inafaa ufanye, kutakasa haya madhabahu,
Cleanse them by the blood of Jesus.
takasa na damu ya Yesu, itisha jina la Yesu, itisha damu ya Yesu.
Call on the name of Jesus. Call on the blood of Jesus. Brethren, what we are doing here is serious business.
Wapendwa, tunapofanya hapa ni kitu cha muhimu.
Some people just form self groups with anybody they find around.
Watu kutoka katika vikundi vya nyumbani, kila mtu ambaye anapata
They don't take it seriously.
hawaichukulii makini,
And they don't actually make sure that these altars are the Lord's altar.
hawaoni kwamba haya madhabahu ni ya Bwana.
That's why a few years down the line,
Maana miaka kadhaa hapo nyuma
they have no altar there.
hawakuwa na madhabahu,
And they have no followers there.
hawakuwa na washirika.
But this one that we are going to anchor on the blood of Jesus,
Hii ambayo tunaenda kuiweka kwa damu ya Yesu, tunaenda kuhudumu kwa Mungu, si kwa wanadamu.
that is going to minister to God, not to man. Oh my God, they are not going to look at man and say, now nimetoshea.
Hawataangalia wanadamu ya kwamba imetosha.
Nimetoshea sasa. Kwa house fellowship yangu kuna watu 10. Nami pia naona nianze kanisa langu. These ones are going to be immersed in the blood of Jesus.
Hii itawekwa katika damu ya Yesu.
They are not going to minister to man.
Wanaenda kuhudumia wanadamu, wanaenda kuhudumia Mungu.
They are going to minister to God. You are coming into this house because God has called you to come.
Kuja katika nyumba hii, Mungu amekuita katika nyumba hii.
As they minister to God, God will minister to you.
Wanapohudumia Mungu, Mungu atahudumia.
Hallelujah.
Amen.
You know what I like about God is that He's helping us to do this thing now.
Kile ambacho tunapendezwa na Mungu anatusaidia kufanya mambo la sasa.
If we did this kind of thing a few years ago,
Tungefanya hapo miaka iliyopita,
there were people here whose mind was totally different from the mind of God.
tungekuwa na watu ambao akili zao zilikuwa tofauti na ya Mungu.
Today we would have been mwaga maji kwa moto. Pastor hawezi hubiri, kazi yake ni kuzima moto hapa na kuzima moto pale na kuzima moto pale na kukimbia pale. I'm glad that God is not pushing us so hard.
Mungu anatusukuma kwa bidii na kuambia anatufanya na wafunza, kuweni na usubira.
He's telling us, I'm making you. I'm teaching you. Be patient. Don't rush anything. It's time for everything.
Kuna kila kitu kwa wakati wake.
Brethren, if you stand up on your feet and ask our brethren just sit, because these are altars.
Unaposema kwa miguu zako, hawa wapendwa wanapokati hapa, haya ni madhabahu,
Nataka umlilie Mungu na umwambie Jehova, umefungua nyumba mahali pako pa kudwell. Kwanza anza kuwabariki hawa kwanza, maanake wakiwa wa baraka watakubariki na wewe. Nami nikiingia kwa ile nyumba nitabarikiwa kwa sababu wamebarikiwa na wamekubariki. Then sprinkle the blood of Jesus.
nyunyiza damu ya Yesu Kristo.
Every house, the door, the window, the floor, sprinkle the blood of Jesus upon these altars.
Kila nyumba, kila mlango, dirisha na sakafu, nyunyizia damu ya Yesu katika haya madhabahu.
Because we want to go for a short meeting outside for 10 minutes, and then there are those that I sent messages to meet me.
Tunaenda kukutana kwa dakika 10 pale nje,
We are meeting now.
na wale ambao niliwatumia ujumbe,
It will be shorter. It will only be 15 minutes and we are done. Stand up on your feet, church.
mbele kwa miguu kanisa.
Simameni. Kama unajua kuomba ama kama unaweza zungumza, ambia tu Jehova, these altars are your own. Ambia Jehova, hapa nataka kubarikiwa. Ambia Jehova, hapa nataka kuona muujiza. Ambia Jehova, hapa nataka kubarikiwa. Nikiingia nikitoka katika madhabahu yako Jehova, nataka kuona utukufu wako, nataka kuona ukuu wako. Alafu anza kumwaga damu ya Yesu. Hatuna ng'ombe ambao utachinja, hatuchinji mbuzi tena, hatuchinji tena anything, hata kuku. Tunamwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatosha. It will atone these altars. It will make these altars real. It will bring fire on these altars. And when we enter these houses, our God will be glorified. Our God will be magnified. We give him all the glory. Church, start praying now. Start talking to God. Just speak to God. He has appointed them. He has appointed their houses. He has made them heads of these houses together with their spouses. But, oh God of glory, we thank you because these altars shall minister to you, Jehovah. These altars will come to you, my Father. These altars will speak to you, Jehovah. These altars, Jehovah, will serve you. And as they serve you, Jehovah, they will be served, Jehovah. They will be blessed, Jehovah. That when we meet them, Jehovah, when we fellowship with them, Jehovah, oh God, we shall be blessed. We shall receive the blessings. The blessings will flow upon us. The blessings will come upon us. The blessings, Jehovah God, will be upon us, Jehovah. We pray, Jehovah God, for good health, my Father. We pray for provisions, oh God. We pray, Jehovah God, for time. We pray, Jehovah God, that you give them favor, favor with the surrounding, favor with the people around them, favor in the home, Jehovah, favor with their children, oh God. Oh, my Father, my Father, bless them abundantly, oh God. Bless them because they have opened their homes so that we can go there, Jehovah, as an altar dedicated to you, Jehovah. Today, Jehovah, we sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus upon these altars, oh God, the blood of Jesus upon the altar and the church that will meet at our brother Amos and the deaconess Pamela's home. We sprinkle the blood of Jesus upon that altar, on the roof, on the gates, oh God, on the floor, in the sitting room, in the bedroom, Jehovah. We sprinkle the blood of Jesus upon the altar that will meet at Deaconess Sharon's place. We sprinkle the blood of Jesus, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood of Jesus upon the furniture, upon the homes, upon The veranda, everywhere, Jehovah. We sprinkle the blood of Jesus on this altar, Jehovah, that the cell group that will meet there, Jehovah, will be ministered to, my Father. Will see your glory, Jehovah, as you give them time to minister to your people. Oh, my God, my God, let your power manifest. Let your glory manifest. Let your spirit manifest. I pray, Jehovah God, for the altar at Sister Noah's house, Jehovah, that, Lord, you are going to protect her. By blood of Jesus, the anointing of God shall be in that house, oh God. My Father, we shall see your glory. My Father, we shall see your presence. My Father, we shall see you in action, Jehovah. Signs, miracles, and wonders shall be their portion in that altar, Jehovah. Let the blood of Jesus atone that altar. Let the blood of Jesus be the sacrifice on that altar at Manyatta, Jehovah. In the mighty name of Jesus, let there be people, Jehovah, who will support her, my Father, who will go there for fellowship for 1 hour, Jehovah. And your name be glorified. I pray, Jehovah, for the church that shall be meeting at our pastor Philomena's house, Jehovah. I thank you, my Father, even as we sprinkle the blood of Jesus upon that house, Jehovah. No calamities, no demonic power, no spirits of darkness shall touch that house. The blood of Jesus on the floor, the blood of Jesus on the roof, the blood of Jesus on the compound, the blood of Jesus in every room. In the mighty name of Jesus, let your presence manifest. Let your glory manifest. Let your spirit manifest in the mighty name of Jesus. Every Wednesday as they meet there, Jehovah, let the power of God, Jehovah God, heal people. Let souls come to Christ, Jehovah. Let the church be filled, oh God, by this altar, Jehovah. Your word speaks loud that the church increased in numbers, Jehovah, and signs and wonders were done by the apostles in the houses of God. That is our portion today, Jehovah, that each and every cell group, Jehovah, every altar, Jehovah, shall see the manifestation of the glory of God, and that your house, Jehovah God, shall be called a house of prayer. Oh, Father, we thank you and we bless you and we worship you because you are God. Because you are God. Singing, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Praising, I love you, Lord. Praising, I love you, Lord. I love you, Lord. As I'm praying, I love you, Lord. Praying, I love you, Lord. Praying, I love you, Lord. I love you. In humility, and so that you are connected to this altar. I just want you to kneel on this altar and just take a minute. Just talk to God. For whatever anointing that God is giving you is equivalent even higher than this altar. For God is going to do mighty things. Just speak to God. What do you want God to do? Tell him he will do it in the altar that will meet at your house. The cell group that will meet at your house, in the church that will meet at your house. God is going to do mighty things. Just tell him what you want to see him do. Just talk to him. Take a few minutes. Speak from deep inside your heart. Just tell God, as I minister to you, Lord, this is what I want you to do. Oh, Jesus.
Lord. Love you, Lord. Oh, I love you, Lord. Oh, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, Lord. Oh, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Behold, my love, Father has given unto us. Behold, what manner of love Father has given unto us. Behold, what manner of love Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called sons of God. That we should be called the sons of God. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be called sons of God. It is done. It is done. It is done. In the name of Jesus. It is done. It shall be so according to what you have talked about. It shall be so. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Take your seats. Take your seats. So from today, if you see us have very close fellowship with these ones, don't ask why. Just know that they opened their doors to the Lord and they were faithful. Hallelujah. Let's just take our seats for a minute as we close.
Tuketi kwa dakika chache tunapomaliza.
Oh, dear Jesus. I can see we have a few visitors in the house.
Nimeona tuko na wageni.